Hello my good people, it is me again JBKE ndani ya KAKSERO TV. Niko hapa na comrades leo, sina wageni. Niko na comrades. Maybe kama huwajui, nikianza na huku. Naitwa nani?
Mi naitwa MC Opio kama mnanijua.
Evelyn Swale.
Vile mmesikia tuko hapa na Evelyn Swale na MC Mark Opio. Nakumbuka Evelyn Swale ako na YouTube channel. Please nawaomba nyinyi msupport. Atatuambia channel yake, alafu ukienda hapo kwa YouTube utasearch, umake sure umesubscribe. Na tena pia bado usisahau kusubscribe KAKSERO TV. Hebu ambia wenye wanatuona sahii at least wafanye kitu kwa channel yako.
Guys, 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 please, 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 nawaomba tu, naomba support yenu. Ukiingia hapo YouTube utapata Swaleeve the RT. Please, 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 naomba tu.
Waambie wakisha subscribe wafanye nini, kuna kakengele pale.
Ehe.
Notification bell hapo, unajua ukiweka link hapo at least unakuwa mtu wa kwanza kuiona. So inakuanga aje kusa
Like
Wanadunga ama wanangonga.
wanadunga dunga, una like, una share.
na like. Na share.
Yeah, please, please.
Ni hivyo tu, ni hivyo tu. Tafadhali ingieni kwa hizo channels msubscribe, mkifanya hivyo tutawashukuru sana. Sasa tuko na maswali hapa nataka kuwauliza. Ni masaa ya maswali. Tuone kama wako chonjo na haya maswali. Swali langu ya kwanza itaenda direct kwa MC Mark Opio.
Yes sir.
MC Mark Opio, taja aina tano ya magari.
Yes sir. Mercedes, Land Rover, Subaru, Lamborghini, na Toyota D-Max.
We ni kama we ni driver.
Yes, of course, I have, mi ni driver. Najua.
Hilo swali umegonga ndipo. Niko kwa Evelyn. Taja aina tano ya matunda.
Tuko na muembe, mchungwa, tuko na avocado, tuko na he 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 he.
Hey, hey.
Really? Hey, imepotea.
Hey, hapo umenoa.
Ah, zi.
Hapo naye umenoa.
Types of
Eh?
Hapo tumepita.
Oh my God.
Yeah.
MC Mark Opio,
Yes, my name.
sema majina yako yote kwa Kiingereza.
Mimi ni Eric Otieno Opio. Saa hiyo Otieno tunaweza sema kama ni usiku. Saa Opio ni Opio. Eric ni Eric. Hivyo tu.
Asante sana. Evelyn, this is your question. Kenya is in which county?
Kenya is in which county? No. Kenya haiko kwa county. Kenya is a country. It's not in a county. County ndio iko ndani ya Kenya.
Very good. Hiyo swali imekuwa challenging, nilikuwa nataka kukushika hapo lakini hapo umeponya.
Yeah. Kenya.
MC Mark Opio,
Yes.
hili swali nataka nitakuuliza kwa Kiswahili na nataka uiseme kwa Kiingereza.
Okay.
Swali mboga kabisa.
I'm ready.
Nataka uulize mamako. Kwa Kiswahili hili swali linaenda hivi. Mama, mimi ni mtoto yako wangapi? Nataka uweke kwa Kiingereza. Mama, mimi ni mtoto yako wangapi? Nakumbuka uko na sekunde 5 peke yake kujibu hili swali. Mama, mimi ni mtoto yako wangapi?
Uh-huh.
Weka kwa Kiingereza. Twende kazi.
So hiyo swali naye.
Jaribu, kuna chance ya kujaribu.
So I'm asking my mother.
Ask your mother in English. Mama, mimi ni mtoto yako wangapi?
Ah, hapo naye Siwezi sema kitu hapo. Hapo naye siwezi sema kitu.
Tumejua Evelyn ameiba mtihani, at least amekuwa na time ya kufikiria kwa makini sana. At least yeye anaweza jaribu.
Okay.
Tuendelee.
Guys, don't judge.
You don't judge. Eh?
Mother, I'm born, I'm number born.
Between your children, I'm in which number?
Z.
I'm in which number? Imagine, hiyo ndio.
Z. Z.
Hapana, si Z. Mbona unasema Z wewe?
Z. Ati between.
Eti mama between your children.
Mm.
I mean which number?
I'm in which number? Eh?
How?
Yes.
Z.
Ehe.
Okay guys, hilo swali limekuwa ngumu. Kama umejua unaweza tusaidia hapo chini.
Kiswahili pia ni ngumu, lakini English pia ni ngumu.
Uta comment hapo chini utuambie jibu kama umejua.
Aha.
Tunaenda kwa swali lingine. Hii tena ni rahisi kabisa. Tofautisha kati ya sanaa na usanii. Acha nianze na Evelyn.
Z. He, sana usanii. Si unaona tu kuna tofauti ama?
Mimi nimeona kuna tofauti, lakini sasa nataka kuconfirm kama wewe pia umejua, utuambie vile unaisikia ama vile unafikiria tofauti inaweza kuwa ni gani.
Sanaa. Okay, yeah, okay. Like sanaa. Sanaa ni kama kibali. Sanaa kibali.
Kibali. Me I don't know.
Yeah.
Sema tu.
If I'm not wrong, guys, mtanisaidia. Sanaa ni kibali.
Alafu usanii.
Usanii, artist. Usanii.
Yeah.
Artist. Ama
Eh,
Usanii tuelezea tu vizuri. Tumejua kwa Kiingereza usanii ni artist. Sasa artist kwa Kiswahili hapo artist. Tumejua artist.
talanta, okay.
mwanamuziki.
Sanaa ni kibali. Usanii, oh, maybe talanta. Talanta.
Talanta.
Talanta, yeah.
Talanta ama talanta. Usimako pia. Wewe
Guys, no.
unaweza semaje kuhusu hilo swali?
Mimi naweza sema tu hiyo ebu nini usanii kama vile mi naona hata naweza sema usanii ni mwanamuziki, so hiyo ingine mimi siwezi sema ni nini, Evelyn amesema already.
Tafadhali guys, maswali yamekuwa ngumu hapa. Hapo chini ya comment section, hapo kwa comment section mtatusaidia. Na wauliza swali ya mwisho kabisa. Swali mboga, swali ya mwisho sasa hii ukishindwa kujibu sijui nitakuita jina gani. What is your favorite food? Najua umependa kukula sana.
Mi napenda omena actually.
Fish. My favorite fish.
So it is like eh?
Fish ugali. Yeah, ugali fish.
It is like Rico amependa samaki zile ndogo ndogo, wewe umependa samaki kubwa kubwa.
My favorite. My favorite.
Okay.
Fish, my favorite.
Thanks very much for watching us. It is still KAKSERO TV. You are with MCJBKE together with
MC Opio.
Evelyn Swale.
Don't forget to subscribe. Please consider subscribing and share to your friends.